Tarehe 11 Agosti mwaka 2000 ni siku itakayosalia katika kumbukumbu za bwana huyu. Dismas Omondi, mkazi wa mtaa wa Soweto jijini Nairobi, anasema moyoni amesheheni machungu ambayo kama bahari daima hayakauki. Hata ingawa humlazimu kutabasamu kila mara anapotangamana na marafikize, anadai kuwa majonzi huwa dhahiri nyuma ya tabasamu lake la kubandika. Tulipomrai kutusimulia yaliyofanyika siku hiyo,
Mungu alisikia kilio mkono kukatwa. So
ama kweli mwenye kovu usidhani kapoa.
nikikumbuka ile nasikia.
Dismas anasema alikuwa mwajiriwa wa kampuni ya Taima Electrical Sales ambayo hujihusisha na mijengo kwa kile anayewapa kandarasi. Kama anavyoeleza, mkono wake haukuwa na dosari wakati huo hadi tarehe 11 Agosti mwaka 2000 alipofika kwenye sehemu aliyokuwa na kandarasi ya kujenga. Kwa kawaida ni yeye aliyewasha mtambo wa kuchanganya saruji, kwani anatueleza ndiye aliyekuwa mwenye tajriba zaidi kati ya wafanyikazi wengine sita aliokuwa nao wakati ule. Hata hivyo, siku hiyo mambo yalikuwa tofauti alipowasha mtambo ule.
Ile bearing ile ndogo, ile bearing ndogo ile tajiri alifungua ile kitu likavuta mkono. Ilipovuta mkono ikaingiza katikati ya ile bearing kubwa na ile ndogo. Sasa mtungi imekalia. Sasa mkono iko chini ya bearing, juu ya bearing na sasa mtu. Sasa mkono inasiagwa.
Iwapo wenzake wangemuauni kwa haraka, huenda madhara yangepungua, lakini haikuwa hivyo.
Waliposikia mlipiga kelele, kusilili scream. Wao walikimbia.
Japo amekuwa akifika hospitalini mara kwa mara kupokea matibabu, anasema kuwa hajawahi kupata matibabu haswa yanayofaa kutokana na ukosefu wa fedha, kwani amekuwa akitegemea wahisani kwa matibabu.
Wako wakati umeumia ndio utajua warafiki wanatorokanga mtu.
Chambilecho hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe. Mwajiri wake wakati huo anayemtaja kwa jina Geoffrey Maina alimfuta kazi baada ya kukumbwa na ajali hiyo. Kisa na sababu, hangeweza tena kufanya kazi hiyo kama awali. Alituonyesha kadi inayoashiria alikuwa mwajiriwa wa kampuni ya Taima Electrical Sales wakati huo, huku akisema juhudi zake kupata fidia kutoka kwa mwajiri wake zimeambulia patupu na alipofikisha kesi hiyo mahakamani. Lau kizungumkuti ni kuwa wakili wake amekuwa akifanya vikao na mwajiri wake, na sasa wakili wake anamuomba kuwa mtulivu, akidai kuwa kesi yao itashughulikiwa karibuni.
Akaniambia sasa twende nyumbani, nitachukua hearing date alafu nitakufahamisha.
Anapojaribu kuzungumza na mwajiri huyo kusuluhisha mambo, huwa ni kama kuchimba kisima kwa vidole.
Wanaongea lawyer to lawyer. Unapata ofisi ya lawyer wangu ndio hii, na ofisi wa lawyer tajiri ni kama one step naingia kwa lawyer wa tajiri. So hata tukiongea hivi wanaelewana, wanasikizana.
Kwa sasa anahisi kuwa mwajiri wake anatumia uwezo wa kifedha kumhujumu, kwani alikataa kumfidia kama alivyokuwa ameahidi awali. Kadhalika kutatiza juhudi zake kutafuta haki kupitia mahakama kwa zaidi ya miaka 6. Je, sheria za nchi zinamlindaje mwajiriwa kama Dismas anapoumia anapokuwa akifanya kazi?
Huyo mtu amedhulumiwa mara mbili. La kwanza kufutwa kimakosa, kwani hutakiwi ufutwe juu ya ulemavu. La pili, kukosa kulipwa ukiwa umepata hasara za kimwili ukiwa katika kazini. Kwa kimombo hiyo tunaita injury katika Work Injury Benefits Act. Pana sheria ambayo inaangalia jambo hilo la pili, hilo la kuumia ukiwa katika kazi. Inaitwa Work Injuries Benefits Act. Na hii pia ya kwanza kufutwa bila sababu mzuri pia imeangaziwa katika sheria ambayo tunaita kwa kimombo Employment Act, yani sheria ya kuajiriwa. Wakati walikuwa wanaondoa ile kesi, je, wale ambao waliweza kusikizana yaliweza kurekodiwa katika kotini? Kama yaliweza kurekodiwa katika kotini, sioni yeye kwa nini anateta. Kwani kama yaliweza kurekodiwa ni rahisi sana. Kwani kama umeondoa kesi na umeambiwa utalipwa hii, utarudi tu kotini iseme itoe njia za kumlazimisha yule ambaye alitikia makosa kulipa. Kama haikurekodiwa katika kotini, aliondoa tu kesi hivi hivi bila kurekodi, basi ningesema makosa ni ya wakili. Kwani wakili ana jukumu ya wakati anaondoa kesi kuangalia kwamba unaondoa kesi na mteja wako anapata fidia, na hiyo fidia imeandikwa katika stakabadhi za koti.
Dismas anadai hawezi kufanya mengi aliyoweza kuyafanya awali, hali inayotatiza juhudi zake kuwakimu mke na watoto wake wawili.
Kama singeumia saizi ningekuwa nafanya, hata kama ningekuwa nimeajiriwa na serikali upande wa sport wa taekwondo. Sasa ningekuwa nafanya kazi hata na jeshi.
Mimi ningependa sana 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 watoto wangu wasome, lakini unapata siwezi fanya kazi.
Hata hivyo, anasema mkewe amekuwa kama chemichemi ya matumaini kwake, haswa wakati huu ambapo amekuwa akienda kwa matibabu katika hospitali ya Kenyatta.
Mi nilisema juu niliamua nitavumilia hata maisha iwe ngumu.
Kizingiti kikubwa kinachomkabili kwa sasa ni kupata shilingi 200,000 kugharamia upasuaji wa mwisho kurekebisha mkono wake.
Wanaenda kukata hapa, watoe ngozi, alafu watoe tumbo, wakate tumbo, ishoneshe kwa tumbo hivi, ikae for about 2-3 weeks. Ishafika 3 weeks ndio tena wanaenda ipeleke theater, itolewe, iseparatiwe mkono na mwili. Sasa wanaenda kujaza hii nyama hii hapa, alafu watengeneze hizi ma bones.
Hata hivyo, ujasiri wa Dismas ungalipo.
Niko na matumaini, kwa sababu kama ningepoteza matumaini saa hizi ningekuwa street na beg.
Anajitahidi kujichumia japo kwa uchache kutokana na ujuzi wake wa kufunza taekwondo.
At the end of the day, wakati maliza training unapata ile hata ile mbambao ile ya class, ile mbambao ya class inashinda mtu kulipa. Unaona, sasa inakuwa ni challenge, na huwezi fukuza mwanafunzi, hapana.
Japo Bwana Dismas anakiri kuwa ajali haina kinga wala kafara na inaweza kumsibu yeyote, anahisi kuwa wakati wake wa kutendewa haki umefika, huku akiwa na matumaini kutokana na kuwepo kwa katiba mpya, kadhalika mageuzi katika idara ya mahakama. Daniel Mule nikiripotia makala Msumeno wa Sheria kutoka mtaa wa Soweto, Nairobi.